Uzito wa juu katika magazeti moja kwa moja, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, Lowassa ageukia madini, iwapo nitashinda na kuwa rais nitahakikisha mikataba mibovu ya madini na gesi inapitiwa tena ili kulinufaisha taifa. Habari nyingine, Magufuli azungumzia samaki, na wanaonekana hapa katika picha mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akijinadi kwa wananchi wakati wa mkutano wa kampeni mjini Mkuranga mkoani Pwani jana. Lakini pia mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayeungwa mkono na UKAWA Edward Lowassa akiwahutubia wananchi wa mji wa Geita katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa magereza mkoani Geita jana. Moja kwa moja sasa elekea upande wa gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza, kampeni za noga, Dr. Magufuli asaka kura katika mabasi ya abiria, Lowassa asisitiza kufumua mikataba ya madini. Habari nyingine, wafanyakazi supermarket ya uchumi wafungiana, Balozi Mwapachu ang'oka CCM. Na sasa moja kwa moja gazeti Majira ukurasa wake wa kwanza, tunaanza na katiba mpya Ikulu. Hii ni kauli ya UKAWA, ni kazi ya kwanza baada ya ushindi katika uchaguzi wa Oktoba 25. Mbowe asema tutaonyesha namna ya kuongoza sio kutawala. Pia kuna habari inasema Magufuli yaomba kura kwa abiria, Mwapachu ang'oka CCM. Sasa naelekea gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza, Dr. Magufuli aomba kura kwenye mabasi, asema anajua atakuwa rais ya awamu ya tano, awataka Watanzania wajiandae kushangilia ushindi. Gesi yamaliza tatizo la umeme da. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Tanzania Daima, nafuta kodi, Lowassa asema ataokoa shilingi trilioni 1 na kuzielekeza kwenye sekta ya elimu. Mwapachu ang'oka CCM, wajiunga na harakati za mabadiliko. Na sasa ni gazeti Chapa Kazi, chachu ya maendeleo, bilioni 160 kuwamaliza Magufuli. Lowassa, mkakati wawekwa ashinde Anna Mghwira wa ACT. Lowassa Magufuli wahofiwa kulipiza kisasi. Waziri anusurika kupigwa na Waislamu. Lowassa Dr. Slaa wameua hoja ya katiba mpya UKAWA. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo. Dr. Shein aeleza mikakati kuwawezesha wavuvi. Wavuvi wa Chwaka kupatiwa boti kuvulia bahari kuu. Wakulima wa mwani kupatiwa vifaa soko. Samia imetosha, ataka unyanyaswaji wachimbaji wadogo ukome. Zanzibar Urusi kushirikiana kwenye sekta ya utalii. Na sasa moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo ambapo kuna habari inasema NEC kutumia mfumo mpya ni wa kujumlisha matokeo ya kura kuondoa makosa, umepitishwa pia na wataalamu wa vyama vya siasa. JK aitaka TANESCO kuchangamkia fursa. Habari hizi katika ukurasa wa kwanza. Na sasa moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza ambapo habari kubwa, mtambo wa gesi asilia wazinduliwa rasmi, na kuna habari inasema vifo vya Watanzania huko Mecca vyafikia 20. Naelekea upande wa gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza. Hapa habari kubwa inasema kwamba baadhi ya wanasiasa wana bahati, Mwalimu Nyerere hayupo. Pia kuna habari inasema nchi tano zaonyesha kuvutiwa katika kununua umeme kutoka TANESCO. Na sasa naelekea katika habari za michezo katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na The Guardian ukurasa wake wa mwisho, habari kubwa, Mbeya City katika wakati mgumu baada ya kuondoka kwa Mwambusi. Ndio habari kubwa imeandikwa hapa. Sasa naelekea Daily News ukurasa wa mwisho, JK awajia juu viongozi wabovu. Naelekea sasa upande wa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho, na habari inasema Kikwete aipa moyo Stars, kamati ya muda yaongoza ZFA. Na elekea sasa gazeti hili Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho, kuna habari inasema kamati yaundwa kuongoza ZFA ni baada ya mahakama kuu kuwaingua viongozi wakuu. TASWA ya mtunuku JK, rais awashukia viongozi wa michezo sifa. Na moja kwa moja sasa ni gazeti hili linaitwa Chapa Kazi ukurasa wake wa mwisho, Yanga Azam ni ubabe na kisasi. Naelekea sasa gazeti hili linaitwa Tanzania Daima, wachezaji Stars wajazwa noti, Mkwasa kuongeza wanne kuingia kambini Novemba. Na sasa ni gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, nimeiacha vizuri michezo, atoa siri ya kudorora klabu vyama. Huyu ni JK. Yanga da Simba Mbeya Jumamosi. Gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho, Kikwete awananga wapenda vyeo, asema wengi wao hawasaidii kukuza michezo. Stars kuivaa Algeria Novemba 17 Taifa.
Na moja kwa moja gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho, vita kubwa umwamba Yanga Azam, Simba yazua tafrani Mbeya, wachezaji Azam ulinzi mkali. Naelekea gazeti hili linaitwa Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mwisho, JK awasuta wanamichezo. Mkuu huyo wa nchi amesema baadhi ya viongozi wamejitosa katika sekta hiyo kwa lengo la kutafuta umaarufu na kuboresha CV badala ya kuendeleza. Pointi 6 Mbeya zetu, hii ni kauli ya Simba. Kocha Mwambusi full support Yanga. Magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Lete Raha katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari inasema Kamusoko Twite balaa rafu Yanga, Simba vuruga vuruga Mbeya. Elekea ukurasa wa mwisho gazeti hili Lete Raha kuna habari inasema ushirikina, Sise atua kwa Sangoma, Van Persie Depay wazikunja Uholanzi. Na moja kwa moja gazeti Champion katika ukurasa wake wa kwanza, Tambwe abaki Burundi, hofu ya tanda, Yanga ya haha kumpandisha ndege usiku aiwai Azam FC, kisa penalty, Ngoma apewa adhabu Yanga. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Champion, Aguero sasa amtaka Guardiola, De Gea noma, Fabregas achemka tena, Van Persie Depay wazichapa mazoezini. Na sasa ni gazeti Dimba katika ukurasa wake wa kwanza, Mwambusi abadili mfumo Yanga. Na pia kuna habari inasema Simba Sports Club yajifua mchana jua kali, Mbeya City wapagawa wavamia mazoezi, Kiza apewa tizi maalum Mbeya. Kurasa wa mwisho gazeti hili Dimba kuna habari inasema Klopp avamiwa, ni siku ya kwanza alipoanza mazoezi na Liverpool. De Gea striker bado sijaona kama Chicharito, kumbe chaguo la kwanza lilikuwa ni Ancelotti. Ni habari nyingine tena hii mtazamaji.